Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumzia kuhusu jambo la watu ambao wana miujiza katika kufanya kwao ibada. Nao ni wale watu ambao huwa wanafunga mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, wanajizuia na mambo mengi, kwani mtu anayefunga anajizuia na chakula chake, akajizuia na kinywaji chake, akajizuia na mume au mke wake na mambo mengine mengi tu, lakini mtu huyu akashindwa kuingia msikitini au kupanda juu ya mswala akaswali. Hii ni katika miujiza mikubwa sana. Mfano wa mtu huyu ni sawa na mtu ambaye anaweza kuchukua mawe akatafuna na meno yake, lakini akashindwa kula nyama. Na yote hii ni kwa sababu Ibilisi amesimama imara katika kuhakikisha ya kwamba hatumsujudii Mola wetu. Kwa kuwa Ibilisi yeye amelaaniwa na akafukuzwa katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kushindwa kutii amri ya Allah, na hakuna mahali bora ambapo mwanadamu anaweza kuzungumza na Mola wake kama katika ibada ya swala pale anaposujudu. Tujitahidi katika kufunga kwetu, lakini pia tuhakikishe ya kwamba tunaswali, kwani jambo hili lina tofauti baina ya wanawachuoni. Kuna wanaosema saumu ya mtu ambaye haswali haifai, kuna wanaosema inafaa. Na hapa kuna hadithi mbili ambazo zinatia mashaka katika jambo hili. Hadithi ya kwanza ni hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, awalu ma yuhasabu bihi abdu yawma alqiyama, jambo la kwanza atakalokwenda kuhesabiwa nalo mja siku ya Kiyama, as-salatu, ni ibada ya swala. Kwa ukifika mbele ya Allah hakuna kwanza saumu wala hija, kwanza utaanza kuhesabiwa swala. Fa in salahat salaha lahu sairu amali, ikiwa utafaulu kwenye kuswali kwako, basi matendo yako mengine yote utafaulu. Wa in fasadat fasada sairu amali, na ikiwa utakuwa ni wewe mwenye kufeli, mwenye kuharibikiwa katika ibada ya swala, basi umeharibikiwa na matendo yako mengine. Hii ni moja katika hadithi inayotia uzito wa kuona mtu asiye swali anaweza kuwa na matatizo katika saumu yake. Lakini hadithi ya pili ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Abdullah bin Buraid radhiyallahu anhu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna al-ahda alladhi bainana wa bainahum as-salat, tofauti iliyopo baina yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni ibada ya swala. Faman tarakaha fakad kafara, mwenye kuiacha huyu atakuwa amekufuru. Ndugu zangu katika imani, tuwe na tahadhari wale wanaofunga wakawa hawaswali. Tuwe na tahadhari wale wanaofika katika kipindi cha Ramadhani wakajaa misikitini kuswali, ikimalizika Ramadhani wakawa hawaingii misikitini. Haya ni makosa. Ibada ya swala yatakiwa ipewe umuhimu mkubwa sana. Ibada ya swala inaweza ikakutoa katika Uislamu wako. Wanawachuoni wametofautiana. Wako wanaosema asiye swali huyu ni kafiri kabisa kama kafiri mwingine. Wako wanaosema huyu ni asi. Kwa nini ujiingize katika mashaka? Kwa nini unaweza kujizuia mchana kutwa masaa 12 ukamwacha mke wako au mume wako, ukaacha chakula chako na maji yako, ukashindwa dakika 5 mpaka 10 kuingia msikitini au kupanda juu ya mswala ukaswali? Mche Allah subhanahu wa ta'ala, ujue yeye aliyekuamrisha kufunga ndiye yeye aliyekuamrisha kuswali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wale wote ambao hawaswali isipokuwa Ramadhani wadumu katika kuswali kwao, na wale wanaofunga bila ya kuswali Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wawe wenye kuswali na awalipe kutokana na matendo yao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.